Tumaini ujambo na karibu OTV Habari.
Mwili wa kijana Lobulu Letandi mwenye umri wa miaka 17, mkazi wa kijiji cha Origine, anayedaiwa kuuawa kwa kupigwa risasi na askari wa kituo cha polisi ya Origine wilayani Kiteto mkoani Manyara, umezikwa nyumbani kwao baada ya kukaa hospitalini kwa zaidi ya siku 4. Kijana huyo ambaye alipigwa risasi wakati akiwa katika shughuli za kuchunga mifugo alipoteza maisha mnamo tarehe 1 mwezi wa 7 akiwa katika matibabu katika hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma. Wakizungumza wakati wa mazishi hayo, wananchi wakiwemo ndugu wa marehemu wameiomba serikali kupitia kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Kiteto kuyaangalia matukio hayo kwa macho ya pekee, huku wakisema kwa sasa hawana imani na askari waliopo katika kituo hicho na itakuwa ni sababu ya kutokuwa na imani na jeshi la polisi kutokana na mwendelezo wa matukio hayo.
Na tunaendelea kusema kwamba amani uliyoikuta ni kwa sababu ya maelewano yaliyopo. Ni lazima huwaga tunapeana ushirikiano kuhakikisha kwamba maeneo tunayoishi amani iwepo. Kikubwa zaidi ambacho kimetushangaza, ingawa tunajitahidi sana amani iwepo, tunajua kabisa kwamba vyombo vya usalama kama jeshi la polisi huwa lipo kwa sababu ya usalama wa raia na mali zao. Lakini kwa tukio la leo limetushangaza sana. Ni pamoja na haya yoyote, tukaendelea kuweka amani iwepo. Tukajaribu kuwaweka hawa watu mnaowaona kwamba kwa sababu hili limetokea, naomba amani iwepo, na ndio maana amani inakuwepo mpaka sasa. Lakini niombe tu kwamba kupitia jeshi la wananchi au jeshi la polisi liangalie hili kwa makini na liangalie kwa mapana zaidi, kwa sababu kituo chetu ambacho mmekiweka kituo kidogo cha Origine imeshakuwa kwamba sasa imani ya wananchi na wao wenyewe imeshakuwa ni ndogo kwa matukio mbalimbali yanayofanyika. Hili nalisema kama Laigwanani, kama kiongozi wa sehemu nyingine ya mila ninayejaribu kuzungukia maeneo husika kwa ajili ya kutangaza amani.
Hatuna imani na kabisa Mheshimiwa Mkuu na askari waliopo Origine. Wamehamisha kituo yao akapeleka mashambani. Amepeleka maparilo ya ng'ombe. Tatizo kubwa, akikamata raia kufuatilia kwenda kumweka msamana, kutoki bila 500,000, siku 4 bila kula. Ndio ninachoongea na ipo kabisa. Ila Mheshimiwa Mkuu, amani ipo kabisa. Na ndio maana amekuta ili tatizo lingine hajaitokea. Tumejaribu kuilinda amani kabisa. Nachokuambia kabisa, kamati ya ulinzi na usalama iliyotokea Ulaya muangalie. Yaani kituo kidogo, tuna imani na kituo ila hatuna imani na watu ambao wapo ndani kabisa, ambaye ndio serikali ambayo anafanya kazi.
Mimi kama mtuhumiwa, endapo labda kama niko kijijini kwangu Kinua, labda atakapokuja labda kunichukua kulingana na tuhuma zangu, kuna sheria zinatakiwa zitumika na hawa wenzetu wanafanya njia za mkato. Na si kwamba labda tunalalamika kimajungu, hata angekuwepo hapa tungeongea, kwa sababu wanakuja kunichukua, mwenyekiti wangu wa kitongoji hana taarifa, mwenyekiti wa kijiji hana taarifa, pia na mtendaji anakuja kunibeba tu na kwenda kunifanya wanavyotaka wao. Sasa hivi si kwamba labda wanasubiri walalamikiwe, wanatembea mashambani kama wao ndio wamelima. Wakiona ng'ombe zinachunga wanakukamata kabla hata mwenye shamba. Na si kwamba labda anakukamata kiubinadamu, anakukamata kiunyama. Watu wanapigwa, yani wanapigwa kama yani sijui kwanza tuko nchi gani. Bila sababu unapigwa.
Sana kwamba tunapata manyanyaso makubwa kutokana na maaskari polisi wa kituo cha Origine. Manyanyaso hayo ni pamoja na kituo cha hicho kimekuwa ikitukamata, wakituweka ndani, unakaa hadi siku 7 bila kula wala kudhaminiwa. Wanatupa manyanyaso makubwa sana, wakitupiga na kututukana. Wanatunyima dhamana wakidai pesa nyingi, hivyo kwa muda wa miaka 10 sasa tatizo hilo limekuwa sugu, bila 500,000 hudhaminiwi. Kituo hicho sasa kimehamia mashambani, mfugaji akiwa ni Mtaji mkubwa hususan kijiji cha Taigo ambacho maaskari hao wamekuwa wakitembea mabomani kutukamata bila hatia yoyote. Sasa polisi imefikia kupoteza maisha ya wafugaji kwa kutupiga risasi bila sababu. Pamoja na malalamiko hayo, tumeambatanisha na taarifa fupi ya marehemu aliyepoteza maisha kwa kupigwa risasi na polisi hao wa Orkine. Mwisho, hatuna imani na polisi wa kituo cha Orkine, waondolewe, kwani hata ikitokea mlevi akigombana na mwenzake, mfugaji akawepo kati ya walevi wale, baadaye wafugaji 100 wanaweza kukamatwa.
Kwa upande wa jeshi la polisi wilayani Kiteto ambao walifika kwa lengo la kutoa pole na kushiriki mazishi hayo, wamesema wanapokea malalamiko yote ya wananchi na kusema wao kama jeshi la polisi bado wanahitaji ushirikiano kutoka kwa wananchi na wasichoke kutoa taarifa.
Kwa niaba ya jeshi la polisi tunawapa pole sana kwa msiba wa mwananchi mwenzetu, Mtanzania mwenzetu. Hatuwezi tukazungumza mengi sana kwa sababu kilichotuleta leo ni kwa ajili ya mazishi, kumsindikiza mwenzetu katika nyumba yake ya milele. Lakini kwa leo kama tulivyosema, tumekuja tu kwa shughuli moja tu ya kumstiri mwenzetu. Tutaandaa mkutano, kikao, baada ya kuwasiliana na wakubwa kule na kamati ya ulinzi na usalama, kama mheshimiwa DC atakubali kuja ama tutakuja sisi wenyewe, tutakaa tutazungumza kero zote. Najua kero bado ziko nyingi, lakini wakati mwingine pia basi tuwaombe, mnapokuwa na changamoto, tupo kule sisi wilayani, pigeni simu, kuna 1 2 3 tuwasaidie. Kwa kuendelea kukaa tu na marundikano ya malalamiko malalamiko malalamiko. Tukipata taarifa kwa wakati, tunachukua hatua kwa wakati. Kwa hiyo niwaombe kwenye changamoto za namna hiyo, toeni taarifa kwamba tuna ndugu yetu yuko ndani, kuna 1 2 3, tunanyimwa 1 2 3, ili tuweze kuchukua hatua tuweze kumaliza changamoto.
Tunalipokea kwa huzuni, lakini tuendelee kuwa watulivu kwa wakati huu ambaye ni mgumu, lakini tumuombe Mungu atupe hekima na busara ili kwa yote tutakayeweza kwenda kuyafanya tufanye kwa mapenzi ya Mungu. Muwe watulivu, tuko kwa pamoja, na ndio maana uongozi wa wilaya umekuja ikionyesha kwamba tuko kwa pamoja kwa ajili ya mambo kama haya.
Ni taarifa hiyo kutoka wilayani Kiteto. Mimi ni John Walter.